Tulipoangalia kwamba ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Kwa hiyo kijana anaposema neno kutii, neno kutii ina maana kwamba unaposema katika sheria ya Mungu lazima uwe na utii. Unapotembea katika mapenzi ya Mungu unatembea katika utii, unatembea kwenye utii, ina maana kwamba unalifuata neno la Mungu pasipo kuwa na vikwazo vyote, pasipo kuenenda kinyume na neno la Mungu. Kwa sababu tukiangalia hata sheria za kibinadamu, sheria za serikali, tunaona unapoenda kinyume na sheria iliyowekwa na serikali, unapoenda kinyume na sheria ambayo imewekwa na taifa, lazima kuna hukumu utakayoipata. Kuna sheria nyingi ambazo zimewekwa kwamba ukimpa mwanafunzi mimba lazima utaenda kufungwa miaka 30. Sasa huku kwa Mungu kuna sheria ambayo utatakiwa uifanye, uenende katika mapenzi ya Mungu, mapenzi yaliyokamilika. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema sheria za Mungu tunasema kutembea, tunatembea katika uwepo wa Mungu, tunatembea kwenye neno la Mungu na kufata kanuni zile zilizopo kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiangalia kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati inaongelea habari za sheria ambazo Mungu aliziweka, ambazo ni maneno yake matakatifu ambayo aliyoweka kwamba mwanadamu anatakiwa aenende katika sheria zake, afate neno la Mungu, yaani aishi katika mapenzi ya Mungu. Tunaangalia katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, sura 28 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza na kuendelea, mistari mingi inaonyesha kwamba itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo ya maongeo ya ng'ombe wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba utakapokuwa unatembea kusikia sauti, utakapokuwa unafuata maagizo ya Mungu, utakapokuwa unafuata maagizo ya Mungu na kusikia sauti cha Kumbukumbu la Torati, tumeona kwamba unapokubali kusikia maagizo, kusikia sauti ya Mungu na kuyaishi katika mapenzi, kuna baraka ambazo utaambatana nazo, baraka ambazo Mungu ataziachilia kwako, kwa sababu tayari wewe unaishi katika mapenzi ya Mungu, unaishi unafuata sheria za Mungu, kwa sababu amesema kwamba utakaposikia sauti yangu na kutii maagizo nikuagizayo leo, ndipo utakapobarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Kwa hiyo kwamba ukiishi katika sheria ya Mungu, ukufuata kanuni na mapenzi yake, wewe utabarikiwa, baraka zote zitafuatana wewe, kwa sababu tayari wewe unaishi katika mapenzi ya Mungu, unaishi kwenye sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba sheria za Mungu ni sheria za Mungu ni neno la Mungu lenyewe na ni katika kuishi katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unaishi mapenzi ya Mungu na kutii zile sheria za Mungu, ndipo utakapokuwa unaambatana baraka zako ambapo pale utakaposikia agizo la Mungu na kulifanyia kazi na kuenenda katika mapenzi yake na kutii sheria zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaangalia unapotii sheria za Mungu, unapoenenda na kuishi katika mapenzi ya Mungu, ndipo utakapobarikiwa popote utakapokuwa. Hata kama wewe ni mfanya biashara, lakini unatii na kuishi katika mapenzi ya Mungu. Hata kama wewe ni mwanafunzi unasoma, lakini pale utakapokubali kutii na kuishi katika mapenzi ya Mungu na kuishi katika kwenye sheria za Mungu, wewe ni hata kama wewe una kazi katika maofisi ya watu binafsi, wewe unafanya katika serikali, lakini pale utakapo tu kubali kuishi mapenzi ya Mungu, utakapokubali kutembea katika sheria ya Mungu, ndipo utakapobarikiwa katika kazi zako, kwenye biashara zako, kwenye masomo yako, kwenye shughuli zako zote, hata shughuli za kilimo. Amesema kwamba utabarikiwa mjini, pia utabarikiwa mashambani. Kwa hiyo popote pale, ila endapo utakapofuata na kutii sheria yake na kusikia maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiendelea kusoma katika Kumbukumbu la Torati hii 28 katika mstari wa 15, anaongelea habari za watu wale ambao hawatoweza kutii na kusikia maagizo yake na kufata sheria zake, watu wale ambao wataambatana na laana. Neno la Mungu linasema katika Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 15, neno la Mungu linasema ya kwamba lakini itakuwa usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizavyo hivi leo, ndipo zitakujia laana hizi zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaangalia kwamba pale usipoenenda katika mapenzi yake, usipotembea katika sheria na kusikia maagizo akuagizayo hivi leo, ndipo laana zote zitakufata wewe. Laana ni nini? Laana ni hukumu ambayo Mungu anaitoa kwa sababu umeenenda kinyume na mapenzi yake, umeenenda kinyume na sheria zake, umeenda bila kufata misingi ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokubali kutembea katika sheria ya Mungu, unapokubali kusimama katika neno la Mungu na kuyaishi mapenzi yake na kutii sheria zote ambazo zipo katika neno la Mungu, ndipo utakapopata baraka, ndipo utakapoambatana na amani, na baraka zote zitakujiria katika kazi zako, katika wanafunzi wako, katika masomo yako, kila kitu utakachokuwa unakifanya, kwa sababu unatembea katika sheria yake, unatembea katika misingi ya neno lake. Baraka zote zitaambatana nayo kwa sababu unatii, unafata sheria na kuishi katika mapenzi yake. Lakini tunaona katika Kumbukumbu la Torati hivyo hivyo sura ya 28 mstari wa 15 anaongelea habari ya kwamba usipokubali kuyatii maagizo yake na kufata sheria yake, ndipo laana zote zitakujilia. Tunaposema laana tunasemea hukumu, kwa sababu tumeangalia katika upande wa kidunia, upande wa kibinadamu, tunaona hata usipotii sheria ya serikali, usipotii sheria ambazo taratibu ambazo zimewekwa na kundi fulani, lazima kuna adhabu inatolewa. Lakini pia katika upande wa kiroho, tunaposema upande wa kiroho tunaongelea swala la Mungu, tunaongelea utumishi. Unaposimama kinyume na utumishi au unaposema kinyume na sheria za Mungu, ndipo laana hizo zote zitakufuata, kwa sababu hautobarikiwa popote, hautobarikiwa mjini, hautobarikiwa mashambani, hautobarikiwa kwenye shughuli zako zote unazozifanya, kwa sababu uko kinyume, unatembea kinyume na sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona faida ya kutembea katika sheria ya Mungu, tunaona faida ya kutembea katika neno la Mungu. Tunaposema sheria ya Mungu, tunazungumzia neno la Mungu na kuishi mapenzi yale Mungu anataka tuyaishi kwa ajili ya kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaangalia sheria ya Mungu, tunaangalia jinsi ya kuishi mapenzi ya Mungu, jinsi ya kutembea katika neno la Mungu na kufata sheria ya Mungu kwa ajili ya kuishi na kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapokubali kutembea katika sheria ya Mungu, tunapokubali kutembea katika neno la Mungu, lazima tunajua kwamba tutaambatana na baraka. Kwa hiyo usipokubali kutembea katika sheria ya Mungu, usipokubali kutembea katika neno la Mungu na kuishi mapenzi ya Mungu, wewe Mungu atakuachilia laana, kwa sababu haujakubali kutembea katika sheria, haujakubali kutembea katika kanuni na taratibu za misingi ya neno la